Ndugu waandishi wa habari, karibuni Tume ya Umwagiliaji. Leo nimependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu. Lakini pili, ningependa kuchukua nafasi hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuongea na vyombo vya habari kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kushika nafasi ya uongozi katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kazi hii nimeipewa, nimepata ushirikiano mzuri kuanzia nilipofika kutoka sehemu ya wizara, lakini pia hapa kwenye tume yenyewe. Lakini pia pamoja na hayo, shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Ningependa pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri Bashe, Naibu Waziri Mavunde, Katibu Mkuu Masawe, Naibu Katibu Mkuu Profesa Tumbo na Naibu Katibu Mkuu Jerry Mweri kwa ushirikiano wanaonipa wao pamoja na idara zote za Wizara ya Kilimo. Jukumu tulilopewa sisi kama Tume ya Umwagiliaji ni jukumu kubwa. Ni jukumu ambalo lina malengo ya Mheshimiwa Rais kuweza kuwafanya Watanzania wengi waweze kuingia kwenye eneo la uzalishaji. Nasi kama Tume ya Umwagiliaji tumeipokea kwa moyo wa ukunjufu na tumejipanga kutekeleza wajibu huo. Mwaka huu wa fedha tume imepata bajeti ya zaidi ya bilioni 416. Hii ni zaidi ya asilimia 600 ukilinganisha na miaka mingine yote. Kwenye uhalisia wa bajeti tume imepata fedha nyingi, kitu ambacho hakijatokea kwenye maisha yote. Lakini pamoja na hayo, kwa malengo yale ambayo serikali imejiwekea na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna wajibu wa kufikisha hekta za kulima 1,200,000. Ni malengo ambayo sasa hivi tuko kwenye 716. Kwa hiyo kwa miaka mitatu iliyobakia tufike lengo hilo. Sisi kama tume tumejipanga na tuhakikisha tutalitekeleza. Pamoja na hayo, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ameweza pia kuidhinisha kuajiri wafanyakazi 344. Ni wafanyakazi wengi ambao wataenda kuisaidia tume kutenda kazi zake kwenye halmashauri zote na wilaya zote. Nguvu hii kubwa iliyoileta tunaenda kuitumia vizuri kuweza kutekeleza wajibu huo. Mimi kama mtendaji mkuu wa Tume ya Umwagiliaji napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu, lakini pia kuwashukuru wafanyakazi wenzangu kwa kunipokea, kunipa nafasi ya kuongoza, na niwaombe, niwatake wafanyakazi wenzangu tutekeleze wajibu wetu huu kuhakikisha kwamba malengo yale ambayo rais ameyataka yatekelezwe, waziri anataka yatekelezwe, twende tukayatekeleze kwa weledi na ufanisi wa hali ya juu. Niwashukuru sana Watanzania na niwaombe vijana, wakulima, yeyote yule ambaye haiko kwenye sekta ya kilimo ajipange. Tume imejipanga kutekeleza majukumu yake. Ifikapo mwezi wa 8 tutasaini zaidi ya mikataba 30 ya ujenzi wa schemes za umwagiliaji na mabwawa. Hii ni katika kutekeleza bajeti ya mwaka 22/23. Kwa hiyo nawashukuru wote na niwaombe tushirikiane katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ndugu wanahabari, nawashukuru kwa muda wenu, asanteni. Tume ya Umwagiliaji. Mimi naitwa Raymond Mndolwa, ni mtendaji mkuu wa Tume ya Umwagiliaji ambaye nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais miezi miwili na nusu iliyopita. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kushika wadhifa huu. Nimwahidi kwamba nitaitendea haki kazi hii, nitahakikisha kwamba yale ambayo anayo ninaenda kuyatekeleza. Kwa nini nimewaita leo? Nimewaita kwa sababu nimetaka kuzungumzia majukumu ya Tume ya Umwagiliaji. Tume kwa mara ya kwanza imepata bajeti kubwa, kitu ambacho hakijatokea. Tumepata bajeti ya zaidi ya bilioni 416. Bajeti hii ni kubwa na utekelezaji wake unahitaji nguvu, maarifa na juhudi za sisi watendaji. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaitekeleza bajeti hii bila kitu chochote kubakia. Kwa hiyo Tume ya Umwagiliaji imepokea maelekezo yote ya serikali katika kuhakikisha kwamba inatekeleza wajibu wake wa umwagiliaji kilimo. Kwa hiyo mimi watake Watanzania wote wale ambao wanashiriki kwenye kilimo, hasa vijana na wale ambao wanaelekea kwenye uzee, wahakikishe kwamba wanaingia kwenye uzalishaji, kwa sababu ndio mwelekeo wa dunia ulivyo. Pamoja na hayo, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, naibu wake Mavunde, Alafu pia napenda kumshukuru Katibu Mkuu Masawe na manaibu wake wawili Profesa Tumbo na Jerry Mweri ambao wamekuwa ni msaada mkubwa kwangu mimi katika kutekeleza majukumu yangu. Pia naomba niwashukuru wale wote ambao katika njia moja au nyingine wakati wa mabadiliko haya ya tume nimekwenda kuwagongea milango waweze kunisaidia. Niwahakikishie kwamba hiki ambacho wamekiweka kwangu ni deni ambalo nitalitimiza kwa kutimiza wajibu wangu kwa weledi wa hali ya juu. Niwaombe wafanyakazi wenzangu tushirikiane. Tuna wajibu wa kutenda kwa sababu tumepewa jukumu hili na serikali yetu. Kwa hiyo niwashukuru waandishi wa habari, na nadhani kazi iliyo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanalima kwa ufanisi kwa kutumia umwagiliaji. Asanteni sana. Kitu ambacho tukifanya kwenye bajeti hii ya mwaka 2022/23, kwanza tuna skimu mpya 25. Hizi ni mpya tunaanza kuzijenga. Lakini tuna ukarabati wa skimu 30 ndizo zinazozungumzia, ambazo zilikuwepo, zilikuwa za kienyeji, tunaenda kuziwekea miundombinu kuhakikisha kwamba zinatoa ufanisi. Ufanisi huo unaopatikana katika nini? Katika uzalishaji, lakini ufanisi unaopata pia katika matumizi ya maji. Lakini pia tuna mabwawa 15, kwa sababu tunachosema ni kwamba hatuwezi kuendelea kutengeneza schemes bila kuwa na uhifadhi wa maji au kuvuna maji. Kwa hiyo tunajenga mabwawa 15 kwenye bajeti hii ya 22/23. Lakini kama vile haitoshi, tuna miradi ya kusanifu 45 mipya ambayo miradi hiyo itaenda kutekelezwa kwa mwaka 23/24. Kwa hiyo tunaanza kufanya maandalizi leo kwenda huko mbele. Kwa hiyo skimu zote ambazo hazifanyi vizuri tunaenda kuzirepair, na skimu zile ambazo maeneo hayana schemes tunaenda kujenga mpya, na yale ambayo hayana kabisa tunafanya usanifu na kutengeneza michoro kwa ajili ya bajeti ya mwaka unaofuata. Kwanza, matumizi ya bajeti. Tumejipanga vizuri, tumetangaza miradi hiyo kuwataka wakandarasi ambao wana uwezo, ambao sio babaishaji, waje kuchukua kazi hizo. Tunataka kuhakikisha kwamba watazifanya kazi hizo kwa ufanisi na weledi mkubwa. Ni kweli kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa miradi huko nyuma, lakini mimi na wenzangu tumejipanga kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa miradi hii. Mikoa yote sasa hivi inao mainjinia, tunaenda kuongeza 344 tunaoajiri. Tunahakikisha kila skimu, kila mradi unapojengwa yupo mfanyakazi wa tume anasimamia. Anasimamia quality ya materials, anasimamia pia ujenzi unaofanyika. Na sisi katika makao makuu tutakuwa tunapita sana huko kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao inavyotakiwa. Alafu swala lako la pili lilikuwa na kuhusu block farming. Block farming ni mkakati ambao Wizara ya Kilimo na serikali umeilenga kwa ajili ya vijana. Tunaanza mkakati wa kutengeneza block farming. Tunaanza na Dodoma. Hivi tunapozungumza mitambo inapelekwa kule Chamwino ambako ndo block farming ya kwanza inaenda kutengenezwa. Tunavunja msitu, tuna hekta zaidi ya 15,000 sasa kutengenezwa. Block farming zitaendelea nchi nzima. Kila mahali ambapo pana eneo ambalo tunaweza kufanya block farming, tunatengeneza zile block farming kwa sababu ni mkakati wa serikali kwa ajili ya kuwasaidia vijana wasikimbilie kwenye bodaboda, wakimbilie kwenye kuzalisha. Anaweza kuwa na bodaboda lakini akaenda nayo shamba baada ya kusubiri abiria barabarani. Kwanza katika kuhakikisha kwamba miradi yote inayojengwa, iliyopo na inayojengwa inasimamiwa kiukamilifu, ni kwamba kila skimu itakuwa na scheme manager ambaye jukumu lake kila asubuhi ni kuhakikisha anatembelea skimu yake kuangalia ina matatizo gani. Lakini pili, kwenye sheria ya Tume ya Umwagiliaji kuna kitu kinachoitwa tozo. Tozo kazi yake ni nini? Tozo kazi yake ni asilimia ndogo inarudi kwenye uwekezaji, lakini sehemu kubwa asilimia 75 inaenda kwenye maintenance ambayo ni kufanya skimu ile iwe endelevu. Fedha zile zilikuwa zinaachwa kule kwa vyama vile vya umwagiliaji, lakini matokeo yake hayajawa mazuri. Skimu nyingi zimekufa kwa sababu wameshindwa kabisa kufanya nini? Kufanya matengenezo ya zile schemes. Tume sasa hivi haimwachii mtu skimu yoyote ile. Tume itajenga schemes na itazisimamia yenyewe tume kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu na hazivunjiki na tunazitengeneza. Tume nayo fedha ya kufanya hivyo, ina utaalamu na watu wa kuweza kufanya kazi hizo. Kwa hiyo hatutawakabidhi tena wakulima kusimamia, bali tume itasimamia skimu hizo. Swala la aina mazao, kiuhalisia jukumu letu sisi kama Tume ya Umwagiliaji ni kutengeneza miundombinu.
Na ukienda kwenye Wizara ya Kilimo zipo taasisi zingine ambazo zina majukumu ya utekelezaji ni aina gani ya kilimo au zao gani liweze kwenda mahali gani. Kwa hiyo tukishatengeneza miundombinu hiyo, then wale ambao wana majukumu mengine, kwa mfano kupima udongo, kujua ni zao gani litazalishwa wapi, yupo mtu ambaye ana wajibu huo. Mbegu gani inafaa hapo, yupo mtu mwenye jukumu hilo. Alafu skimu zote kuanzia sasa hivi, maelekezo ya serikali ya waziri wetu Hussein Bashe ni kwamba kila skimu lazima tuweke miundombinu mingine ya uhifadhi katika maana ya maghala na pia na processing plants, ili kuhakikisha kwamba wakulima wakivuna mazao yao wana sehemu nzuri ya kuhifadhi. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi ni miundombinu, lakini wapo majukumu ya kuhakikisha kwamba mazao yanayolimwa pale yanaweza kwenda kuwa na ufanisi wa mazao kwa wakulima.